Kwaje?
Tulikuwa tumeketi ndani kwa dada yake jana.
Ndio.
Sasa mimi dada yake alivyotuacha mle ndani, nikasema mimi najisikia vibaya.
Ndio.
Dada zako wanakuacha humu ndani kwake.
Ndio.
Umekaa na mimi na wewe. Mimi najisikia vibaya, naomba utoke ukatafute kazi.
Ndio.
Akatoka. Alivyotoka, kabla hajatoka kwanza, akasema sasa nikatafute wapi kazi?
Ndio. Ongea tu. Itumie tu.
Nikasema popote kule ukatafute.
Itumie tu. Iko hewani. Itumie tu mic.
Nikamwambia popote kule ukatafute. Ghafla nikasema basi kama hutaki kwenda, kama umechukia basi rudi.
Ndio.
Akasema sasa umeniambia mwenyewe nikatafute kazi, alafu tena unaniambia nirudi.
Ndio. Ndio.
Nikamruhusu, nikasema basi nenda, utakayopata kazi yoyote we fanya.
Ndio.
Ndo akaenda akarudi, akanikuta akasema, mke wangu twende nyumbani, kuna jambo nataka nikwambie.
Ndio. Kuna jambo nataka nikwambie. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nilipoenda nyumbani akaniambia, mke wangu kaa chini. Nikakaa chini, akanieleza.
Jamani, huyo mume mzuri anasema kaa chini mke wangu kwanza, usije ukarukaruka hapa.
Ndiyo. Akanieleza akasema, mke wangu nimepata kazi. Nikasema kazi gani? Akasema pale kwenye Fresh Food. Nikasema umepata pale?
Hebu sema kazi inaitwa fresh food.
Fresh food.
Mwambie using'ate ulimi.
Fresh.
Ehe.
Nikasema si kule alikugomea sasa pale kazi. Akasema sehemu nyingine ndo nikaomba kazi ndo akanipatia.
Ndio.
Akasema kesho asubuhi uwahi.
Haleluya.
Ambao ndo leo.
Ndiyo.
Amen.
Nimemwambia usikate tamaa.
Ni Bwana.
Naam.
Nimemwambia usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa. Na niliwaambiaje hapa? Niliwaambia hii madhabahu ina majibu.
Ndiyo.
Niliwaambiaje? Unakumbuka nilichowaambia ofisini? Unaweza kukielezea kwa ufupi?
Ulituambia hapa madhabahuni ndo nyumbani kwenu, ndo hapa kazi yenu ndo itapatikana.
Ndio. Na imepatikana haijapatikana?
Imepatikana.
Waliambiwa jamani, ni lini toka? Yaani pana siku ngapi?
Mbili.
Pana siku mbili amepata kazi.
Amen.
Pana siku mbili amepata kazi. Pana siku mbili amepata kazi. Haya.